Tunayo furaha kuwajulisha umma kwamba Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania imeshiriki kwenye uzinduzi wa Sabasaba ya 49 hapa jijini Dar es Salaam. Kama utafiti, tulikuwa na mambo yetu ya kutafiti ambayo ilitusaidia kushiriki kutoa matokeo ya utafiti, ambao mojawapo ya tafiti zilizofanyika ni kuhusu tafiti zinazohusiana na utafiti wa resin, kwa maana ya zao jipya ambalo linaweza likaingizwa sokoni ili kumuongezea mwananchi pato lake. Matokeo ambayo kimsingi tumeweza kuyatoa ni kubaini ni aina gani ya misindano inafaa katika uvunaji wa utomvu, lakini ni umri gani wa miti ya misindano ambayo imeonyesha kuzalisha sana utomvu, lakini ni miti inayopatikana katika usawa wa bahari wa kiasi gani, ambayo yote kwa pamoja ni matokeo ambayo tumetolea wananchi, lakini kwa lengo la kusaidia wananchi kuongeza kipato katika mapato yao. Lakini pia tumekuwa na tafiti inayohusiana na utafiti wa ufugaji nyuki, ambao majibu yetu makubwa ilikuwa ni kujulisha wananchi kwamba taasisi hii imetoa majibu ambayo yamesaidia kwenye kutengeneza alama ya asali, kwamba asali inapoweza kuuzwa nje ya nchi ina alama ambayo inaonyesha Utanzania wetu. Sasa ni matokeo yetu ya kitafiti ambayo yamechangia sana katika utengenezaji wa alama hiyo kwa kushirikiana na wadau wengine. Lakini pia tumekuwa na matokeo mengine ya tafiti ambayo tunaendelea kuyasambaza kwa wananchi ili waweze kuyajua na kuweza kuyatumia kwa ujumla. Tunashukuru kupata maelekezo mengine ya viongozi wetu ambayo tuko pamoja tunaenda kuyafanyia kazi ili kuweza kuboresha katika matokeo au katika maonyesho yanayofuata, ili mradi wananchi waweze kupata matokeo yao ambayo yatawasaidia katika kujiendeleza na kuboresha kipato chao. Tunawakaribisha sana kwenye banda la Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania ili waweze kuona matokeo ya kitafiti ya ufugaji nyuki lakini ya misitu, ambayo tunasema tafiti za ufugaji nyuki na misitu ni fahari ya Tanzania, na karibuni sana.